Joani amebadilishwa kuwa paka. Sasa je, watakapokuja wakina Mdoli, babake na Karobo, lakini pia wengine wengi, sasa je, itakuwaje? Watawaambia nini? Yani huyu ambaye ni Kizibo atawaambia nini kwamba Joani ameelekea wapi huku ukiwa na kapaka hako? Ni kitu ambacho huenda ukawa unajiuliza maswali mengi sana tu, lakini nikwambie tu kwamba atamrudisha katika hali yake. Anacheka hapo, lakini bala lake analijua. Lakini kwa sasa mambo ni mazuri, ambapo rasmi kwa upande mzima wa Kisoda tayari wameanza kuzipata dawa. Hapa maana yake ni kwamba wanaanza kuhakikisha wanamnyosha huyo ambaye ni Kizibo. Katika hatua inayofuata tutapata nafasi ya kuweza kuona vitu vingi sana na vitu hivyo na kwenda kuelezea na kufahamisha hapo, kwa sababu mimi pia nafahamu kila kinachoendelea. Sasa nikujuze tu, hakikisha kama mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi tu hakikisha unabonyeza neno sasa. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukikubali tamthilia hii, lakini umekuwa ukikubali tamthilia hii, basi nakuomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini, utuambie kwamba je, unahitaji hasa huyo Kizibo wamfanye nini? Yani adhabu gani aweze kupatiwa? Dondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia je, umefurahishwa na lengo zima la kuweza kumfukuza huyo ambaye ni Samira kufukuzwa? Je, umefurahishwa na hicho kitu? Tujuze kwenye comment, lakini pia huenda ukawa ufahamu kipi kinachojiri, lakini pia nikualike moja kwa moja saa rasmi tuweze kuanza uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network. Mwanzoni kabisa hapa, kama unavyojua, tunazungumza uchambuzi. Mwanzo kabisa tuliweza kuona namna gani kwa upande mzima wa Samira, jinsi gani alivyokuwa amejitahidi, alijaribu kuwakwepa sana, lakini baada ya Mdoli kuweza kumwambia kwamba aja ale zile chipsi, hiyo ndio ilikuwa mtihani mgumu sana. Kwa hivyo pia basi wakaona ni vyema sasa bora sasa wamfukuze na kumnyang'anya nguo. Sasa kitu kingine kinakuja kuibuka ni kwamba anakuja huku nyumbani kwa huyu ambaye ni Sonia. Sonia bana anapiga zake nyimbo yake pale, anaimba zake. Yaani kwa sisi tunaotazama ni kwamba kwa namna ambavyo anavyoimba na kujaribu kufikiria jinsi ambavyo mambo ni magumu, ama hakika ni bora tu tungemwambia kwamba nyamanze tu, kwa sababu hajui jinsi ambavyo mziki ulivyo ni mzito sana kutoboa pale. Anahisi ni rahisi rahisi. Sasa rafiki yake yule ambaye ni Lecho ametoka kule anakimbia mbio mbio, anakimbizwa na Kisoda. Ukweli ni kwamba Kisoda ndiye ambaye alikuwa anamkimbiza kwa sababu anajua kabisa Kisoda hamjui. Roy pamoja na huyu ambaye ni Sonia ndo anayejua Kimbembe. Sasa nakuja issue nyingine ni kwamba ni wakati ambao kwa upande mzima wa Fasheni alikuwa anatembea zake. Kiukweli ni kwamba Fasheni olo ni olo ni kwamba moyo wake haupo kabisa kwa Nasra. Yaani kazi ipo, ndo maana alivyokumbana na ule mdada basi akajikuta ameingia kihisia naye akamkumbatia na nini. Sasa kitu ambacho ufahamu ni kwamba yule mdada kuna siku tena watakuja wakutane na kuambizana, wewe si kama vile tulishakukuona sehemu, nipatie namba zako, kisha waweze kuwasiliana. Lakini pia kumbuka ni kwamba bado mziki ni mzito sana, hasa kwa upande mzima wa kule nyumbani kwa huyu ambaye ni Salome ambaye ni mpenzi wake moja kwa moja na yule. Kumbuka Salome ameolewa, kwa hivyo lakini kwa upande mzima wa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba Fasheni anataka kuweza kumchukua. Sasa kwa siku zinavyokwenda ni kwamba Fasheni atakuja kufanikiwa kuweza kumchukua, lakini matarajio yao kwamba atakuja kuishi vizuri itakuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu Salome ni mtu wa wanaume sana. Kwa hivyo yatakuwa ni yale yale, ndio kama ile ile kwamba Fasheni aliachana na Kizibo, lakini mwisho wa siku kaja kumpata Nasra. Alijua Nasra kidogo ataishi naye, lakini ndio hivyo mambo yamekuja kuwa tofauti kabisa. Sasa hapa kiufupi, binafsi kama wewe unaona tatizo liko wapi hasa? Yaani shida ipo kwa nani? Ipo kwa Fasheni au kwa wanawake zake ambao wanaokuwa nayo? Au tuseme kwamba Fasheni hana uvumilivu kutokana na mambo jinsi yanavyokwenda? Ni yapi maoni yako? Tujuze hapo kwenye comment binafsi kwa jinsi ambavyo unavyoona. Sasa Jesani bana aliamua kutimka zake na kusepa, kaamua kuondoka baada ya kuona pale ni kama kwa upande mzima wa Lemi ni kama vile hamtendei haki. Kwa kaandika barua pale, mwisho wa siku ndo hivyo. Sasa kiufupi ni kwamba Lemi kwa sasa kabadilika kabisa. Lemi kaamua kumwambia mama yake kwamba atafute mchumba aolewe, kitu ambacho kinaonyesha wazi kwa namna ambayo inavyokwenda, na maana yake ni kwamba huyu ambaye ni Lemi ana tabia mbaya. Kiufupi mazingira haya yalikuwa ni magumu sana kwa upande mzima wa Patronize, kwa sababu aliona ni kama Lemi anazingua sana kumwambia vile mama yake, ni kama vile kumkosea adabu, kwa sababu mama yake pia ni mtu ambaye anajielewa, anajua lipi afanye lipi asifanye. Kiufupi kakosea sana. Sasa kwa upande mzima wa Kam kadata, na anasema kwamba yeye anataka kuweza kumuoa Lemi. Hapo ndipo kazi ilipo na maswali makubwa sana ambayo yanayokuja kwa upande mzima wa mganga.
Ataanza kufikiria kwamba huenda Lemi basi ni mchawi. Kwa nini kamfanya huyu mwamba aweze kuganda kabisa, yani amgande kinoma noma, yani amgande? Hilo swala linamtatiza sana, kitu ambacho kinawapa wasiwasi mkubwa sana kwamba imekuwaje. Kumbuka ni kwamba kwa upande mzima huyu mwamba ambaye ni Kam, tunakumbuka kabisa aliweza kwenda kule nyumbani kwa kina Lemi, akaenda kabisa yani kwa kujiamini na kufika pale na kuweza kumwambia mama yake kwamba anahitaji kuweza kumuoa, anataka aweze kumuoa Lemi, na akaambia kwamba eti anaijua dawa ya ukimwi, kitu ambacho kilionyesha wazi kwamba ni kama analeta masiala, yani kama vile kichwani mwake hakuko sawa kutokana na namna ambavyo vitu anavyovizungumza. Kwa namna jinsi ambavyo walivyokuwa akiongea vile, ama hakika ilikuwa inaonyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa, kwa sababu ni jambo ambalo kiukweli ni gumu sana na haliwezi likawezekana kiufupi. Sasa hapo kazi ipo kinoma noma. Sasa kule nyumbani mambo ni mazito kwa mke, kwa Salome. Kama nilivyokujuza, Salome ameolewa. Mwamba yule jamaa anampenda sana, lakini Salome ni kama ndio hivyo hamuelewi. Sasa inafika hatua ni kwamba Salome katoka zake kule alipokuwa kukutana na Fasheni, lakini mwisho wa siku ndio hivyo misala inakuja kuibuka. Kama tu vile ambavyo kwa upande mzima wa Fasheni anavyo hali ambavyo sio shwari kwa upande mzima wa Nasra, anakuta meseji muda wote anakuwa naye, ndio huvu hivi pia kwa upande wa Salome pia mambo ni mengi pia huku. Kwa hivyo moja kwa moja wote kwa ujumla wanajikuta kama vile kote kote wanaharibu. Sasa hapo ni kazi. Tuje katika hatua ya mwisho ni kwamba japokuwa kwa upande wa mdoli wa Kizibo kambadilisha kuwa paka, atamrudisha tu kama kawaida, lakini mipango rasmi ya kuweza kuhakikisha wanamkomesha huyo ambaye ni Kizibo ipo hivi karibuni inakwenda kukamilika na rasmi kwa upande mzima wa huyo ambaye ni Kizibo, basi dawa yake inapatikana kwa sababu tayari ipo jikoni na imeweza kukamilika. Basi niseme sina ziada, huu ulikuwa ni uchambuzi kwa leo. Niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. Tamthilia hii itarushwa mapema kabisa mida ya saa 11 jioni mapema kabisa. Niseme sina ziada, tukutane na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Kiukweli Samila ameumbuka, anashindwa hata la kuongea, na hii yote ni kwa sababu kile ambacho Joan anachokizungumza ni kitu cha ukweli. Lakini upande wa nyuma kwamba je, Samila anatumwa na nani? Samila ni huyu mfanyakazi. Je, anatumwa na nani? Ikumbuke kuwa anatumwa na huyu mke wa Mkumbi, na sababu kubwa ya kuweza kumtuma ni nje kabisa ya kuweza kumsaidia huyu ambaye ni Sonia. Hana mpango kabisa wa kuweza kumsaidia Sonia. Unatakiwa kuweza kulielewa hili. Labda nikukumbushe, nikurudishe nyuma kwamba mpango wa Mkumbi pamoja na huyu mke wake, Mkumbi ndio alianza kuhakikisha kwamba wanataka wamdhulumu mali zote hizo Huyu ambaye ni Mdoli. Kwa hivyo baada ya kuwa wamefeli, basi mwisho wa siku baada ya kuwa Mkumbi ameweza kugeuzwa kipofu akawa ameshindwa. Kwa hivyo hiyo yote ikamfanya au ikapelekea aweze kurudisha nyuma mashambulizi, kitu ambacho kilichosababisha moja kwa moja mke wake aweze kuona kwa sasa na yeye labda kwa upande wake anaweza kaona namna ya kufanya. Kwa hivyo akaona sasa baada ya kuwa wanatafuta mfanyakazi, kwa hivyo akachomeka chomeka nini, akawa amepiga tiki akampata huyu mfanyakazi ambaye amemwagiza hapo kwamba kama ikitokea wakatiki mipango yao yote, basi rasmi moja kwa moja atapewa kazi au ataajiriwa moja kwa moja au atapewa kazi kubwa. Kwa hiyo mfanyakazi akili zake ni fupi sana, ndio maana anajaribu kufanya hayo yote kwa sababu anaamini kwamba kama mke wa baba mdogo Mkumbi akifanikiwa kuweza kuzichukua hizo mali, basi na yeye pia anaweza akapata mali kidogo. Kwa hivyo naye pia aelewe kinachojiri. Kwa hivyo ndio maana anafanya mashambulizi yote yale kuweza kuhakikisha anatengeneza dawa lau mimba iweze kutoka. Yote hayo ili kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa ni magumu na mazito kinomanoma, washindwa kuelewana kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, nikualike na nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha kuwa na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Wakati huu nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, na hapa siku zote huwa ndio lengo letu sisi, huwa tunaita kwamba Deep Movie Review. Sasa mwanzo kabisa ni kwamba tukio zima lililojiri ni kwamba Samila ndiye aliyekuwa anahusika. Wakati wanaondoka alikuwa ameshakwisha kuandaa mpango na kuweza kuweka dawa mle ndani, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti. Sasa tukiachana hao ni kwamba katika ile tunasema ni three combination ya hawa ambaye ni yupo Sonia, yupo Roy pamoja na Lecho. Sasa Lecho anahoja anasema kwamba Mdoli ni mtu mzuri sana na ni mrembo, haiwezekani aweze kuachwa, kitu ambacho yeye anaamini kwamba kwa upande wa huyo ambaye ni Sonia basi anajipotezea muda, yao ndio mawazo yake, na kwa upande wake anaamini hivyo. Sasa kupitia hili basi linaonyesha wazi kwamba hapo wananafikiana, yani kuna namna fulani hivi ambayo kwa upande mmoja au nyingine kuna kaunafiki ambako kapo, kitu ambacho kinaashiria kwamba muunganiko wao ni mgumu kuweza kudumu. Hii combination yao ambao wameitengeneza ni ngumu kuweza kudumu kwa sababu humo ndani kuna usaliti ambao wanaofanya au kwa upande mmoja wanasalitiana. Kwa hivyo moja kwa moja hapo kazi ni ngumu, na alipokuja pale waliweza kumwambia vitu tofauti kabisa, lakini sasa wanajaribu kupanga mipango yao mingine kabisa, na sasa wanapanga mipango ambayo ni migumu kidogo. Hii inaweza kuwaletea shida. Achana na ile ya picha, ile ilikuwa ni ndogo sana, iliweza kusovika, lakini hii ambayo wanakwenda kuipanga ndio mipango ambayo kwa sasa inakwenda kuwaletea matatizo makubwa, na mipango yenyewe ni mipango ya kuweza kumteka huyu ambaye ni wanapanga waweze kumteka Mdoli. Sasa mipango yao hiyo ni mipango hatari sana, wanapanga waweze kumteka Mdoli. Sasa je, kwanza kabla yote watafanikisha? Ndio watafanikisha, kwa sababu hawa ni watoto wa mjini, lakini pia wamezoea, wana connection nyingi, kwa hivyo watafanikisha. Lakini mwisho wa siku kipi kitakachojiri ni kwamba lazima tu watapatikana. Sasa baada ya kuwa amerudishwa kule Mdoli nyumbani, akabadilishwa nini, akawekwa sawa, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti kabisa, akajikuta kwamba alikuwa hajui kinachoendelea, mambo yakawa ni mapya kabisa. Lakini pia kwa upande mmoja au mwingine, turudi nyumbani kwa Fasheni. Ndoa ya Fasheni pamoja na Nasra kwa sasa ipo hatarini, yani ni kwamba hawaelewani kabisa, lazima ndoa hii iweze kufa, kitu ambacho ukijaribu ukitazama ni kwamba kwa namna moja au nyingine kipo na ni cha uhalisia, na namna mambo yanavyokwenda basi muda wote wataachana, na namna atakavyoachana basi itakuwa ni kitu ambacho cha hatari sana, kwa sababu wataachana kwa ugomvi na kuweza kugombana, kitu ambacho ni hatari kinoma noma. Kwa sasa hivi ukweli ni kwamba kwa asilimia zaidi ya 80 au 90 Nasra anajua kabisa kwamba Fasheni ana mwanamke mwingine ambaye ni Salome, na wamekuwa wakichati muda mrefu na yeye amekuwa akikataa, kitu ambacho ni cha ukweli kwa Fasheni na anajua kabisa. Kwa hivyo na Fasheni kwa sasa hivi hampendi kabisa, lakini sasa bado kuna kazi ambazo ni nzito sana, hasa kwa upande wa Fasheni kwamba je, itakuwaje? Kwa sababu moja, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba yule kwa upande wa Salome kule ameolewa, ni mke wa mtu. Sasa je, akija kumuoa Fasheni kwamba wanaweza wakaishi pamoja? Je, hatujui kwamba kana kwamba ni namna gani ambavyo mambo yanavyokwenda.
Hapo ndipo kibarua kizito na mambo yanavyozidi kuwa moto, ama hakika hili ni balaa zito. Basi kwa leo kama unavyoona ni kwamba tumejaribu kutazamia vitu vingi sana, lakini kabla ya yote ni kwamba tumeona pia tukio la Mkumbi. Mkumbi bana kamwagiwa maji pale, hii ikiwa maanisha kwamba ni dharau kubwa ambazo ameweza kufanyiwa. Na ukijaribu kuangalia jinsi alivyomwagiwa maji, inaumiza sana. Mke wako akumwagia maji vile, basi inakuwa ni hatari sana, mnakuwa mmefikia hatua mbaya sana. Na ukijaribu kuangalia ni kwamba alifanya kwa makusudi, hakufanya tu eti kwamba kwa bahati mbaya, ila alifanya makusudi kwa namna jinsi ambavyo alivyoonekana akiact. Sasa lakini pia kwa sasa hivi Kimbulu pamoja na mganga mwenzake yule wameamua kwenda kukusanya nguvu waweze kuelekea kutafuta tiba rasmi, ambapo kwa upande wa Kisoda kwa sasa hivi bado haelewi kabisa. Lakini pia kwa upande mzima wa Kizibo na yeye hali yake ni mbaya. Kwa sasa hivi tumuombee, hali yake sio nzuri, mambo sio mazuri kabisa. Kwa hivyo unaweza kudondosha maoni yako hapo ukimpa pole. Kama unavyoona hajaigiza takribani, hajaonekana muda mrefu sana. Kwa hivyo dondosha maoni yako chini umpe pole, lakini pia hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kwa leo niseme sina ziada. Kama ulivyoona ni kwamba hapo kwa upande wa Samila siku zake zinahesabika kwa sasa, anakwenda kufukuzwa hapo nyumbani. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha niseme sina ziada. Katika hatua itayofuata tutatazamia vitu vingi sana, hasa kwa upande mzima wa Kizibo, namna ambavyo atakavyoleta mashambulizi mapya. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kiukweli Samila ameumbuka, anashindwa hata la kuongea, na hii yote ni kwa sababu kile ambacho Joan anachokizungumza ni kitu cha ukweli. Lakini upande wa nyuma kwamba je, Samila anatumwa na nani? Samila ni huyu mfanyakazi. Je, anatumwa na nani? Ikumbuke kuwa anatumwa na huyu mke wa Mkumbi, na sababu kubwa ya kuweza kumtuma ni nje kabisa ya kuweza kumsaidia huyu ambaye ni Sonia. Hana mpango kabisa wa kuweza kumsaidia Sonia. Unatakiwa kuweza kulielewa hili. Labda nikukumbushe, nikurudishe nyuma kwamba mpango wa Mkumbi pamoja na huyu mke wake, Mkumbi ndio alianza kuhakikisha kwamba wanataka wamdhulumu mali zote hizo huyu ambaye ni Mdoli. Kwa hivyo baada ya kuwa wamefeli, basi mwisho wa siku baada ya kuwa Mkumbi ameweza kugeuzwa kipofu akawa ameshindwa. Kwa hivyo hiyo yote ikamfanya au ikapelekea aweze kurudisha nyuma mashambulizi, kitu ambacho kilichosababisha moja kwa moja mke wake aweze kuona kwa sasa na yeye labda kwa upande wake anaweza kaona namna ya kufanya. Kwa hivyo akaona sasa baada ya kuwa wanatafuta mfanyakazi, kwa hivyo akachomeka chomeka nini, akawa amepiga tiki akampata huyu mfanyakazi ambaye amemwagiza hapo kwamba kama ikitokea wakatiki mipango yao yote, basi rasmi moja kwa moja atapewa kazi au ataajiriwa moja kwa moja au atapewa kazi kubwa. Kwa hiyo mfanyakazi akili zake ni fupi sana, ndio maana anajaribu kufanya hayo yote kwa sababu anaamini kwamba kama mke wa baba mdogo Mkumbi akifanikiwa kuweza kuzichukua hizo mali, basi na yeye pia anaweza akapata mali kidogo. Kwa hivyo naye pia aelewe kinachojiri. Kwa hivyo ndio maana anafanya mashambulizi yote yale kuweza kuhakikisha anatengeneza dawa lau mimba iweze kutoka. Yote hayo ili kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa ni magumu na mazito kinomanoma, washindwa kuelewana kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, nikualike na nikwambie tu kwamba hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambao huwa tunazungumza uchambuzi. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi haswa kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi hakikisha kuwa na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Wakati huu nichukue nafasi hii nikualike moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi, na hapa siku zote huwa ndio lengo letu sisi, huwa tunaita kwamba deep movie review. Sasa mwanzo kabisa ni kwamba tukio zima lililojiri ni kwamba Samila ndiye alikuwa anahusika. Wakati wanaondoka alikuwa ameshakwisha kuandaa mpango na kuweza kuweka dawa mle ndani, lakini mwisho wa siku mambo yakawa tofauti. Sasa tukiachana hao ni kwamba katika ile tunasema ni three combination ya hawa ambaye yupo Sonia, yupo Roy pamoja na Lecho. Sasa Lecho anahoja, anasema kwamba Mdoli ni mtu mzuri sana na ni mrembo, haiwezekani aweze kuachwa, kitu ambacho yeye anaamini kwamba kwa upande wa huyo ambaye ni Sonia basi anajipotezea muda. Yao ndio mawazo yake, na kwa upande wake anaamini hivyo. Sasa kupitia hili basi linaonyesha wazi kwamba hapo wananafikiana, yani kuna namna fulani hivi ambayo kwa upande mmoja au nyingine kuna kaunafiki ambako kapo, kitu ambacho kinaashiria kwamba muunganiko wao ni mgumu kuweza kudumu. Hii combination yao ambao wameitengeneza ni ngumu kuweza kudumu kwa sababu humo ndani kuna usaliti ambao wanaofanya, au kwa upande mmoja wanasalitiana.
Kwa hivyo moja kwa moja hapo kazi ni ngumu, na alipokuja pale waliweza kumwambia vitu tofauti kabisa. Lakini sasa